Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu katika iman. Hapa tupo katika mtaa wa Masingini, pale unapopaona ni karibu na kambi za KMKM. Ndugu yangu katika imani, leo nimekuletea zawadi ambayo ukipenda kuitumia kwa ajili ya Allah basi ni zawadi kubwa sana kuanzia duniani mpaka akhera inshallah. Huu unauona ni msikiti na ni msikiti wa zamani kidogo, si wa zamani sana, lakini ni msikiti ambao ni wa zamani kama unavyouona, na ni msikiti mdogo kulingana na mtaa ulivyokuwa na jamii ilivyokuwa na watu walivyokuwa wengi. Kwa sasa umekuwa ni msikiti mdogo. Waumini wakaamua kufanya mashauriano ili huu msikiti uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama unavyoona watu wamepata mwamko wakachangia na umeanza kufanywa foundation hiyo kama unavyoiona, na pale nyuma ile ni madrasa ambayo inahusika na msikiti huu, ni madrasa inayohusika na msikiti huu. Na kwa sasa pia na madrasa imekuwa ndogo kupitia jamii ilivyokuwa, wanafunzi ni wengi sana ambao wakisoma wanasoma katika madrasa na pia wanasoma ndani ya msikiti huu. Huu msikiti kama unavyoona ndani hapa, huu ndio msikiti wenyewe ambao unatumika kwa sasa kwa ajili ya kuswali swala hizi za kawaida tu, lakini swala ya Ijumaa watu hawaswali na sababu ni ya udogo wa msikiti. Kwa hiyo pia katika nia kubwa ya kuuzidisha msikiti huu ni kwamba wasifuate tena swala ya Ijumaa barabarani mbali, bali waswali hapa hapa kulingana na jamii ilivyokuwa, wanatosha kwa watu wengi wa kuswali swala ya Ijumaa. Kwa hiyo ndugu yangu, leo nimekuletea hii kama zawadi. Insha Allah Mungu akupe uwezo wa chochote ulichonacho, kuanzia fikra, mawazo, lakini zaidi kinachotakiwa ni mali itumike katika kuukuza msikiti huu. Nafikiri unauona msikiti huo hapo. Huu inshallah utatumika kwa kuwa ni msikiti mkubwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, lakini pia madrasa pale ilipo itasaidia kwamba baada ya wanafunzi kubanana katika madrasa na kuja huku, inawezekana ukatumia msikiti kama ni madrasa na ukawa ni mkubwa zaidi inshallah. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachoweza kukwambia inshallah na kuombea Mungu akupe uwezo wa kutoa kwa ajili ya Allah na kutanguliza sadaka yako kwa ajili ya Allah. Huu msikiti una siri kubwa na hii madrasa. Hivi ni vitu ambavyo wametoa watu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Wallahi sasa hivi Allah anajalia, sijui nisemeje anachowalipa mwenyewe, lakini tayari wameshatangulia. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi sina zaidi isipokuwa nitakuwekea namba za simu hapo za watu ambao watakuelekeza mpaka msikiti ulipo, na utaongea nao kile ambacho unataka kuongea nao, kuwauliza. Insha Allah, Allah akuwezeshe.